A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni siku njema ingine aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukumbushana ya kheri. Tunamuomba tujalie wenye kuyashika ya kheri na kuyaacha mabaya ya Rabbi. Ndugu wapenzi, mada yetu leo njia mbili. Njia mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuleta duniani, hajatuacha hivi hivi, katuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwalimu wetu, ndiye mtume wa mwisho katika mitume yote iliyokuja. Katuletea kitabu ambayo Al-Qur'an Al-Karim, kitabu chetu kitukufu na kitabu cha mwisho, kimeeleza mengi ndani. Masuala mengi anatuuliza Allah, si kwa kuwa anataka jawabu, lakini kama kutukumbusha na sisi maneno yake yale anayotuuliza. Njia mbili ni zipi? Njia mbili, ndugu mpenzi? Duniani kuna njia mbili na kesho akhera kuna njia mbili. Duniani njia utakayoifuata, utakayoishika, ndio hiyo njia ambayo itakupeleka ama kuzuri ama kubaya. Sasa ni wewe na uchaguzi wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia au anatuuliza au anatukumbusha kwenye Surati Al-Balad aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Basi huyu mwanadamu hayatumii macho yake hayo, akaziona neema za Allah, akaona aliyopewa, akaona vilivyomzingira, akaona aliyoambiwa, akasikia. Na ulimi na mdomo, ikiwa hujui huulizi, maana hakuna anayezaliwa anajua, lakini tunasoma, tunauliza ili tufanye yaliyokuwa ya sawa. Haiwezi kuwa uishi tuwe kama hayawani kwenye hii dunia, na wala hatujamwacha huyu binadamu. Allah anasema holela holela, hivi hivi, tukamtupa kwenye ardhi, tukamwacha, tukamwambia utajua mwenyewe. Lakini la, hatukumwacha kwenye ujinga asijue, tumempa ilmu nyingi. Hatukumwacha kwenye kiza, tumemletea nuru ya Uislamu, nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nuru ya Qur'ani. Zaidi ya hapo anataka nini huyu binadamu? Anataka aletewe nini? Afanyiwe nini? Tukamwelekeza binadamu huyu njia mbili, tukamwambia kuna njia nzuri na njia mbaya, njia ya kheri na njia ya shari. Sasa ni wewe umeshafika duniani na Mwenyezi Mungu kakupa umri, unaitafuta njia ya kheri kama vile unavyotafuta chakula ukala kizuri sicho kilichooza, ukataka nguo nzuri iliyokustiri, hutaki nguo iliyopasuka au chafu. Mengi tunayatafuta ya dunia, mengi tunayafanya bila ya kulazimishwa. Lakini je, njia ambayo ni njia ya kheri, njia ya haki, mbona hatuitaki? Kama hatujui tuulize, tusome, tusikae kijinga kijinga, kesho unakwenda kumwambia Allah, mimi nilikuwa mjinga. La, haukuwa mjinga. Na wapi hizo njia zote mwisho wake? Njia mbili tunasema, ya kheri na ya shari. Ukifuata ya kheri ina mwisho wake, ukifuata ya shari ina mwisho wake. Ni wewe na uchaguzi wako, umepewa choice, chagua. Na Allah anakupa fursa, unapokosa akakusamehe ukirudi kwake. Lakini tabia ya mwanadamu hupenda, hapendi usumbufu, hupenda raha, hupenda wepesi, hupenda haraka haraka, hataki usumbufu. Ataka njia iliyokuwa nyepesi kwake, japo inampeleka kubaya.
Njia nyepesi, aibe apate pesa, anunue chakula ale. Hataki kazi, anataka alale akiamka, lakini apate kila kitu anachokihitajia. Anapenda kudhulumu japo anajua ni vibaya na ni dhambi kubwa, lakini akadhulumu kwa aina yoyote ya dhulma ile ili apate tu. Au amhusudu mtu japo hakiendi kwake, lakini hizi ni njia za rahisi. Akaifanya dhambi, akazifanya dhambi, lakini akadhani ati atafurahi, lakini hakuna furaha kwa njia ya dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatukumbusha, anatuambia lakad khalaqna al-insana fi kabad, kwenye ukaidi, kwenye kufanya yale mambo anayoyataka mwenyewe sivyo alivyoagizwa, kwenye dhiki. Lakini dhiki ile ni kama ibada. Ibada ni taklif ikram. Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lakini ibada hizi zinarudi kwetu, na kila kitu ibada. Kuitafuta hii njia ya haki pia ni ibada kubwa. Kila unalofanya uliza, ndiko huku, ndivyo hivi, hii ndio njia ya sah wala la. Ndipo anapofuata huyu binadamu matamanio yake yaliyokuwa mabaya, maanake yako matamanio mazuri, kudhani atapata furaha au maisha ya sawa. Lakini hakuna baya utakalofanya likakupeleka kwenye furaha. Hakuna baya utakalofanya likakupa saada, haiwezekani. Furaha inaletwa kwa kuridhia mambo aliyokuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate kuridhika. Maisha ya duniani, ndugu wapenzi, yana mpango wake maalumu aliyotueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuishi unavyotaka, nasema. Sio tufanye tupendavyo tu, tuseme tunayoyapenda, la, haiwi. Dunia ina mwisho, na mwisho wake unataka uwe wapi? Uwe vipi? Maana maisha ya duniani hata tukiishi ya miaka 200, waliokuwa kabla yetu waliishi sana, lakini mwisho waliondoka. Na mimi na wewe na mwingine hata tukaishi, lakini kuna siku tutaondoka. Sasa kule tunakoelekea, tunakokwenda ndio kwa milele. Tutaka tuelekee wapi? Ni hii njia tunayoifuata hapa leo na tunayoyafanya. Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yametueleza vipi tuishi. Maana tutaondoka hapa na kwenda akhera, maisha ya milele, sio maisha ya miaka 100 wala 200. Kila aliyepita duniani ni njia anakwenda akhera. Hata aliyezaliwa baada ya muda akaondoka duniani, alipita duniani, hakuzaliwa peponi wala hakuzaliwa motoni. Kwa hivyo kila atakayepita hapa ni mahala pa temporary, pa muda tu maalumu. Kila mtu ana muda wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pepo iko juu na moto uko chini. Kwa hivyo ukiwa unaitaka pepo, panda kama unaipanda mlima. Unaambiwa kuna kenzi kule juu ya mali ya maalmasi na malulu na mapesa juu ya mlima. Utapanda, utaifuata. Kupanda siku zote kuna shida, kuna tabu, kunataka majuhudi, kunataka nguvu ya mwili na akili ili uweze kupanda mlima wowote unaopanda. Moto uko chini, kushuka ni rahisi, maana unaweza ukateleza puru mpaka chini, na chini kuna shimo, ukaingia ndani ya shimo. Kushuka huwa ni kwa spidi kweli kweli. Ukisimama juu ya mlima ukataka kushuka, unaweza ukateleza, ukakimbia, ukaanguka, maana kushuka kwake ni kwa haraka sana. Lakini kupanda ni kwa majuhudi, ni kwa bidii, ni kwa taratibu, ni kwa upole, ni kwa subra. Kwa hivyo ikiwa pepo iko juu, tunataka tujenge subra ili imani yetu iwe ya nguvu, tuweze kupanda. Na kila unalofanya la kheri linakupandisha daraja, na hii ndiyo pepo unaifata. Ukitaka kupanda lazima uwe na majuhudi, nasema uwe na subra, maana ni kazi. Lakini kushuka huhitaji majuhudi yoyote.
Shuka huyo, unateleza, unakwenda, unaanguka, unaporomoka mpaka unaingia ndani ya shimo. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi, atuongoze. Sio wepesi mtu kufanya mambo ya kheri, maana nafsi saa nyingine haikubali, inakuwa uzito. Lakini mambo ya shari kayakalia Iblis, mambo ya dhambi kayakalia Iblis, anayawashia mataa, anayaona ni rahisi, ni wepesi. Mabaya huwa matamu kwa sababu Iblisi ameyapamba na mepesi kwetu. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthabit kwenye imani zetu ili tuweze kuyakimbilia yale yaliyokuwa mema, si magumu wala si mazito, lakini nataka nafsi tuitengeneze na tuielekeze na akili yetu. Kila mtu anaomba pepo na kuogopa moto. Hata kafiri aliyokataa Uislamu akwambia mimi nitaingia peponi, heaven. Muislamu anayemuasi Mola wake anasema mimi nataka pepo. Kila mtu anaomba pepo na anakataa moto, anajua adhabu ya moto ni vipi. Lakini ni yapi tunayopenda leo tuko hapa? Au kuchukia? Tunachukia yapi? Tunapenda yapi? Lazima kila mmoja ajiulize nafsi yake. Maana mimi na wewe na mwingine hatufanani kwa yale tunayoyapenda, tunayoyataka, tunayoyafanya. Kwa hivyo jiulize, ikiwa waitaka pepo, kuna mambo ya peponi, na ikiwa unaogopa moto, kuna mambo uyakimbie, uyaache. Usimshiriki Ibilisi ukamsikiliza. Nafsi yapenda, moyo wapenda. La, tunaipenda dunia zaidi ya akhira, maana tumesahau mauti. Akhira hatufiki mpaka tufe. Duniani tulikuja baada ya kuzaliwa, tukaishi tutakapoishi kwa muda aliotuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutaondoka. Lakini akhira tutafika mpaka tufe. Hakuna atakayekwenda akhira yuko hai hivi mzima anatembea anafika, la. Sasa kufa ni kuondoka duniani na kuelekea akhira. Kufa sio kutokomea, sio kupotea, la. Unakwenda anza maisha yaliyokuwa mapya, maisha ya kweli, maisha ya milele, maisha yenye faida kubwa uliyoichuma hapa, na kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba atuongoze hapa duniani ili kesho tuingie peponi, tena pepo ya juu ya Firdaus. Tumefundishwa pia kufanya ziada kwenye kheri ili tupate mapenzi ya Allah zaidi na daraja zake. Mfano, kuna faridha tumefundishwa tufanye, tutafute njia ya haki tuifuate. Baada ya faridha kuna sunna, sala za usiku, kufunga sunna, kuswali sunna za mchana pia, na mengi na wema. Zaidi yake ni wema, ufanye wema kwa nafsi yako na za watu. Haya yanakuongoza kwenye njia nzuri na yanakupa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawasifu watu wa usiku, kawasifu wanaopenda kufunga na kufanya wema. Lakini huyu mtu akaona hizo ni tabu tu, niamke tena usiku, meshahangaika mchana mzima, natafuta riski, nenda mbio huku na kule, usiku nimechoka, nataka nilale. Lala, hujakatazwa. Maana kuamka usiku alihimizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi pia akatufundisha. Lakini wataka ulale foro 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 mpaka asubuhi jua limetoka? La. Amka uzungumze na Mola wako. Amka umuombe msamaha kwa ulioyafanya. Amka uombe kwa haja ulizo nazo. Allah wakati ule nuru yake inateremka fil ardhi, inawatafuta waja wake wema wanaotaka. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hivyo saa ile wanaacha magodoro yao na vitanda vyao vizuri na ubaridi, usingizi mtamu, lakini kwa sababu ya kutafuta mapenzi ya Allah na fadhila kubwa kubwa. Kwa hivyo hii ndio njia ambayo itakuongoza ikiwa utashika ibada zako vizuri, Uongeze na wema, ufanye na mambo mazuri, umtakie kila mmoja kheri unazozitaka wewe. Hii ndio njia utakayoifuata. Halafu kuna mengi mengine ambayo utaweza kuyafanya. Basi binadamu utakaona ahtabu gani na kumaliza wakati wake huwa usiku labda halali, lakini anamaliza wakati wake kwa mambo yaliyokuwa hayana maana, mambo yasiyo na faida, ya magumzo, ya masimu, ya matelevizioni, ya mradi yeye anamaliza kwambia I'm killing time, ama anakwenda kukaa vikao vilivyokuwa vya sheitani masaa yake ya kesha, na labda ni siku yake ya mwisho. Sala za usiku nasema ni muhimu kwetu, anatunyanyua daraja Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu sana waja wake wanaopenda kuamka masaa hayo. Na mambo yote ya kheri pia yana faida hizo kubwa kubwa, kila unalofanya la kheri. Lakini utamkuta mtu anatumia nguvu yake, pesa zake, wakati wake kwenye mambo yasiyo sawa, wala hajali wala kulalamika kwenye kufanya yale mabaya, wala hasemi nimechoka. Anaweza kucheza ngoma usiku mzima, karuka akianguka, lakini sala ya rakaa mbili ikamshinda, akaona ni tabu tu hii. Au kusoma Qur'ani safha moja akaona balaa gani hizi, lakini akaweza kusoma mesejat na kupeleka up, what is up, what is up zaidi ya mara milioni, lakini kufanya ya kheri akaona ni tabu, akaona ni waste of time. Basi tumepewa akili ndugu wapenzi, tumepewa macho, masikio, midomo, ulimi, moyo na kitabu tunacho, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja ili atusomeshe, na katusomesha, hajaacha kitu. Alivyoondoka duniani alikuwa kazi ishaikamilisha, sasa ni sisi kuiendeleza. Sasa wewe ndiye wa kuchagua njia gani upite. Usende kujuta huko mbele, haitokufalia kitu. Hata ukiomba ati nirudishe, basi Allah nirudishe nikafanye mazuri niloyaacha niloyadharau, hamna kurudi mwenzangu, hamna kurudi. Ushafika huko, ushafika, utayaona ulioyatanguliza. Hayawezekani. Fursa uliitupa, fursa uliangusha, uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukachagua njia uliofikiri ni njia ya kheri, kumbe ya shari. Tusifikiri wanaofanya mabaya ni wale waliokataa Uislamu. Kinachosikitisha ni sisi Waislamu, lakini hatufuati mwendo wa Kiislamu illa man rahima rabbi. Mwenyezi Mungu atuhidi sote ya Rabbi, jamii muslimin, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaburi, ndugu wapenzi, ni nyumba yetu sote. Alokuwa hana nyumba duniani, lakini akifa atapata nyumba. Kaburi unaliona wewe ni shimo, lakini halitakuwa shimo inshallah kwetu, litakuwa bustani katika mabustani ya peponi. Lakini kama tunavyojua, kila mahala unapotaka kupumzika huwa panatengenezwa, hata iwe kijumba cha nyasi, lakini utakitengeneza, utatandika japo majani, ulale uone raha. Kwa hivyo kaburi ni nyumba kwetu sote. Mwenyezi Mungu katujalia tuna mahala tunastiriwa. Leo fikiria, ingekuwa tukifa tunatupwa tu hivi, ingekuwa mizoga imejaa duniani kunanuka. Lakini la, Mwenyezi Mungu anataka amstiri mja wake. Kwa hivyo ukifa unazikwa kwenye tumbo la ardhi, unazikwa. Lakini kaburi hili ambalo ni shimo la mchanga, kwa njia njema, njia ya kheri ulioitafuta, litapanuka liwe bustani, na hujui muda gani utalala, maana wamelala waliotangulia, na sisi tutakwenda tutalala, inshallah iwe ni bustani kwetu. Kaburi linatungoja ndugu mpenzi, usihadaike, usidanganyike na nyumba unayoishi leo. Utaiacha hiyo, haitakuwa yako tena.
Kila unachokimiliki sasa hivi, baada ya muda kitakuwa si cha kwako. Kuna wenyewe wanavingoja hivyo vitu, ikiwa ni pesa, ikiwa ni nyumba, ni gari, ni nguo, ni chochote ulicho nacho, watakipigania, watauana, labda watahasimiana kwa vile ulivyoviacha wewe. Kwa hivyo tunataka tuache vitu gani na vitumike uzuri, tuwafunze watoto wetu ucha Mungu. Kwa hivyo kaburi linatungoja. Wako watakaokaribishwa kwenye kaburi hilo kwa raha na mapenzi, inshallah ndio sisi ya Rabbi. Linakuhag kaburi wakishakukufukia mchanga, nakwambia karibu mja mwema ulioishi kwa kheri duniani ukafanya yale ulioamrishwa, karibu leo kwenye nyumba yako ya mapumziko kwa muda mfupi. Litakukaribisha kama wewe unavyomuona mpenzi wako unayemtamani siku nyingi hujamuona, anavyokuhug na kukubusu na kukukumbatia, hataki hata kukuacha kwa sababu anakutamani. Mnapendana, mnaelewana. Basi na kaburi hivyo hivyo linawakaribisha waja wema kwa mapenzi na furaha, kama vile wewe unavyokaribishwa kwa rafiki yako na mpenzi wako. Lakini je, ikiwa tuliishi kwa njia ya Iblis, tukakusanya mizigo michafu tukenda nayo, basi kaburi litakubana, atakwambia ulifikiri hautafika humu? Ulifikiri utaishi milele ardhini? Kwani nani aliyoishi milele? Umeifisidi ardhi ya Allah, dunia umeiharibu, ufisadi wa kila aina, uchafu wa kila aina na balaa. Leo mbwana haukwenda kwengine, umekuja hapa ndani ya tumbo langu, ardhi nakwambia. Kwa hivyo kaburi litakubana kama vile ukikutana na jambazi anavyokubana, anataka kukuibia, anataka kukudhuru, au kama vile unavyokwenda nyumba ya mtu uliomkera, uliyemdhulumu, ati leo unajipeleka, atakukaribisha kweli? La, anaweza akakufukuza mlangoni, akakumwagia hata maji ya moto. Tutumie akili zetu na nafsi zetu tuzisafishe, ndugu wapenzi. Dunia inakwisha, tunaona vipi balaa kila siku zinazidi, mambo yanazidi kuharibika. Tusiseme maendeleo, la, maendeleo ya Kiislamu ni kutafuta njia ya haki ukaifuata na kufanya yaliyokuwa mazuri ulioamrishwa. Maendeleo si kuendelea kwa njia ya Iblisi, kila siku ukajivua nguo, kila siku ukajionyesha, kila siku ukajifaharisha, kila siku ukajifanyisha mambo hata Ibilisi mengine hakuyafanya. Maana Ibilisi hakutembea uchi yeye wala watoto wake, lakini leo katuvua nguo, katuacha hivi na tunasema maendeleo. Kwa hivyo unapenda uondoke duniani mpenzi, unaelekea wapi? Maanake nasema tutaondoka tu, lakini kule tunakokwenda ndio muhimu. Sasa tufikirie hivi leo, tufikirie ni maskani gani unataka ukakae upumzike. Mwenyezi Mungu katuandalia mengi mazuri kesho akhera, mazuri kuliko hii dunia alivyoifanya. Dunia nzuri, hebu tembea uone dunia nzuri. Basi akhera kuzuri zaidi, peponi kuzuri zaidi. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwenye njia yake ya haki, tufanye yale yanayomridhi yeye ili nasi turidhike, tuishi kwa amani na imani izidi ndani ya nafsi zetu kwa kila dakika tunayoitumia kwenye hii ardhi. Walhamdulillahi rabbil alamin.